Ni performance ya leo watu wakadhani umekamia mechi, umeshinda. Niambie ulikuwa wakati gani kwako uwanjani?
Kwanza alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo wetu salama. Sio mechi rahisi, ni mechi ngumu. Tumekaa wachezaji kama wachezaji, tumejipa mikakati yetu kwa ajili ya hii mechi. Sio mechi ya kwanza mimi nadhani Azam kufungwa hapa, hata mwaka uliopita pia tuliwafunga goli 2-1 hivi hivi. Kwa hiyo sio ugeni kwetu tukiwa hapa.
Mwalimu amesema zilikuwepo nafasi nyingi, spaces nyingi sana. Mwalimu Thierry hapa ametuambia kuna zile ambazo ndio mmekwenda kuzitumia. Partnership yako katikati pale na kina Majogoro imekuwa superb kweli kweli. Niambie ulikuwa una urahisi kiasi gani kupush kwenye space za Azam?
Kila mechi mwalimu anakuja na approach mpya. Na kila mechi mchezaji anapewa majukumu mapya na mwalimu. Kwa hiyo nimefuata majukumu ambayo mwalimu wangu amenipa, ndio vile tumepata matunda kama tulivyopata kipindi cha kwanza.
Mmepanda mpaka nafasi ya tatu sasa hivi, pointi 13 na michezo yenu ikiwa 7-8 hivi. Niambie unaongea nini na mashabiki wa KMC? Ndo gari limewaka hivyo?
Waje kila siku tunataka tuzidishe ubora kwa sababu huwezi kuwa bora kama hujazifunga timu kubwa. Tunazungumzia Simba, tunazungumzia Yanga, tunazungumzia Azam. Azam pia timu bora, timu kubwa. Kwa hiyo huwezi kuwa bora kama hujazifunga vile vilabu vitatu vya juu. Inabidi uwe bora, uwafunge wale. Yes.
Asante.
Asante.